Mtazamaji wa BonaTV, karibu katika exclusive. Hapa niko na Msami, lakini pia hapa niko na Fredi wa Makomando. Mambo vipi?
Poa, mambo yanakuaje? Fresh kabisa, niko poa.
Shwari, uko poa? Okay, mambo vipi Fredi?
Safi kabisa.
Uko good?
I'm okay.
Hivi Makomando imerudije mzee wangu?
Makomando mbona kwani ilikufa?
Mwanzoni kulikuwa kuna bifu ikafa, ikapotea, kila mtu akawa anafanya mwenyewe mwenyewe.
No, by the way tunatakiwa tufanye hivyo ili kukuza mziki wetu, kwamba Muki anatakiwa ana fan base yake ambayo inamwamini yeye, anatakiwa ailishe madini. Mimi pia FredWyne na mambo yangu, na mimi natakiwa ni mashabiki zangu niwalishe madini. Though ilikuwa ni kipindi tu ambacho tulipitia ambacho ni mafunzo pia, lakini tushajifunza na mambo yanaenda sawa.
Kwa sasa hivi mko poa?
Alright, we good, we good.
Okay, ni msanii gani ambaye kwa Bongo Flava unapenda kazi zake?
Msanii wa Bongo Flava. Mimi napenda kazi ya Msami. Ndo msanii wa Bongo Flava, ndo napenda kazi yake.
Hivi kuigiza unaweza?
Yes, naweza pia.
Kuigiza kama nani?
Karakta yote mimi nacheza. Sure.
Okay, alikuwa anazungumza na Fredi wa Makomando, lakini pia hapa napiga story mbili tatu na Msami. Ni aje?
Poa, mambo vipi?
Poa poa. Hivi kazi yako uliofanya na Makomando unaizungumziaje na kwa nini umefanya na Makomando na sio watu wengine?
Kwanza kitu ambacho kimepelekea tufanye hii kazi ni kwa sababu mashabiki wao walikuwa wanashawishi sisi tufanye kazi siku nyingi sana. Kwa hiyo wakati ulikuwa hujafika, na wakati ulipofika tulifanya maamuzi. Kitu kingine ambacho naweza kusema ni kwa sababu Makomando wanafanya kazi nzuri, wanafanya vile ambavyo mimi napenda pia, umeona? Alafu tunafanya vitu ambavyo vinashabihiana. Wao wanacheza na mimi nacheza, na miziki yetu ina tempo ambazo zinashabihiana. Kwa hiyo ilikuwa rahisi sana na yani ilikuwa rahisi sana mimi kuwawaza wao kufanya nao jambo na wao kuniwaza mimi kufanya jambo la pamoja. Lakini ikumbuke pia sisi tumetoka kwenye familia moja.
Okay, hivi ni kweli THT imekufa?
Hapana, THT ipo na inafanya kazi tayari.
Okay, kwa maneno hayo yanayoendelea kwamba THT imekufa baada ya marehemu Ruge kufariki, wewe kama ambaye umekuwa katika THT unaizungumziaje hii au mnafanya kitu gani ili kufuta haya maneno ya kwamba THT imekufa?
Maneno kwa mashabiki haswa wa Tanzania huwezi kuyaepuka. Umeelewa eh? Ni watu ambao wanapenda kucomment vitu hata wasivyovijua. Umeona? Lakini labda tu niwaambie kwamba kwa watu ambao wataangalia interview wajue tu kwamba THT ipo na inafanya kazi zake kama kawaida. Kama uliangalia juzi kwenye msiba wa marehemu Rais mstaafu aliyefariki Bwana Mheshimiwa Mkapa, THT iliperform pale. Kwa hiyo THT ipo. THT ni familia kubwa sana, sio familia ambayo inaweza ikapotea hivyo kirahisi. Lakini katika kumwenzi marehemu Ruge Mutahaba itakuwa vibaya sana THT ikiwa imepotea. Kwa hiyo tunahakikisha THT inasimama na inafanya vizuri. Sisi kama watu ambao tumepita pale au tulikuwa pale, hatuwezi kuruhusu THT ipotee.
Okay, kwa mtaani kuna vijana wengi ambao wanapenda sana dansi, kuwa kama wewe ulipofikia. Una mkakati wowote wa kuanzisha chuo au chochote kuwasaidia?
Kwa sasa hivi siwezi kulithibitisha hilo, lakini muda ukifika vitu vitajionyesha. Kwa sasa hivi siwezi kulithibitisha kama nina mkakati au sina mkakati, lakini watu wategemee vitu kama hivyo katika saiko yangu.
Okay. Msami ni dansa lakini pia ni muimbaji. Kipi ambacho ukifanya unafurahia zaidi?
Navipenda vyote. Vyote navipenda kwa sababu navimudu vyote.
Okay. Tumzungumzia Muki pamoja na Muki kama Muki katika Makomando, unaona anafiti kwenye kucheza au kuimba zaidi?
Mimi nawajua wote kwa sababu nimeshakaa nao, nimeshafanya nao kazi, nimeshawafundisha kwenye upande wa dance.
Nataka mseme mmoja mmoja.
Wote wana fit kote. Wote. Kwa sababu wote kucheza ni kipaji chao na ndio walipotokea. Na niseme sijui ni nzuri kwamba wote washashiriki mashindano mengi makubwa ya kucheza na wote wawili washai kuibuka katika zile nafasi za mwanzoni kabisa. Kwa hiyo maana yake ni wachezaji wazuri. Kwenye muziki nafikiri watu wengi wamewasikia wanafanya vizuri. Kwa hiyo wote wanashabihiana kwenye hivyo vitu vyote viwili.
Okay, any project inayokuja kwa Msami kwa mashabiki?
Projects zinakuja ni nyingi. Kuna project ya mimi na Makomando, kuna project ya Msami kama Msami. Kwa hiyo watu wasubirie, kuna vitu vingi sana ambavyo Vinakuja mbele. Kwa sasa hivi siwezi kuvisema hapa, lakini itapokuwa tayari nafikiri watu wa media watajua na wataona kinachoendelea.
Okay, shukuru sana.
Ya, nashukuru pia watu wa Bona TV.
Okay. Tumalizie na Freddy. Any project inayokuja kwa Makomando au Freddy kama Freddy?
No, tuna mipango mengi sisi kama sisi, kwa sababu kabla hata ya kutoa hii project yetu ya dance dance, sisi Makomando na Msami, sisi tulitoa audio ya Kiuno tukatoa, lakini ile project ya Makomando na Msami ikaja katikati na ikawa iko complete kabisa, tukawa tumeitoa kwa sababu sisi tulitoa nyimbo ikiwa kwenye wimbo ikiwa kwenye kipindi cha corona. Kwa hiyo though tulikuwa na video pia ndani, lakini tukaona impact ya kufanya hiki na hiki, inabidi tu kila kitu usiwe muongo, kipe nafasi uone mashabiki wanataka nini. Safi. Kwa hiyo tumetoa dance, tumetoa video ya Kiuno, pia project bado zinaendelea, lakini bado hatujaanza kufikia kwenye msimamo ya mimi yani mimi Fred kutoa project yangu, Muki project yake, Msami pia project yake, though pia tupo kwenye programu hiyo, lakini lazima mpaka tuhakikishe tunawaletea mashabiki zetu dhumuni na lengo la sisi kukutana na kufanya combination yetu sisi. Yeah, kwa sababu kitu tunacho ni kikubwa sana, kitu chetu ni kikubwa. So tunatarajia labda kuwapa zawadi mashabiki zetu ya EP moja Makomando na Msami ikiwa iko full, then kila mtu anaendelea tena na programu yake, afu tunafanya vile vile, tuna comment za mashabiki zetu ndo tunazifuata.
Okay, tuzungumzie usiku wa Gladness. Leo umekuja kumsupport. Ni mshikaji wako au?
Of course ni mshikaji wangu pia, napenda kwa yeye anachokifanya, anajituma, mtoto wa kike, umeelewa eh? Mpaka anaamua kufanya kitu kama hiki ni kitu kizuri sana. So mimi na yani I'm so excited kwa yeye kuweza kufanya kitu kama hiki, afu ikiwa kwenye games tunajua kuna Wakongo wengi sana kwenye movie, lakini yeye angalia kitu alichokifanya ni kikubwa, so lazima nimsupport.
Okay, nashukuru sana.
Asante sana.